Weekend yako mwenzangu unaanza lini?
First class.
Maana kuna watu wana weekend inaanza Jumatatu mpaka Jumatatu. Weekend yako inaanza lini? Inaanza Ijumaa, inaanza Jumamosi, inaanza Alhamis, Jumatano. When? Weekend yako inaanza lini?
Tuanze na wewe, first class.
Mi weekend zangu all the time inakuwa inaanza Ijumaa, kwa sababu baada ya kumaliza kazi zangu Ijumaa nimeshathibitisha kwamba nimetoka kwenye DADAZ, kwenye radio kule Super Mix, nimeshaandaa kipindi cha Jumatatu, tamtam za mambao za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 7 nimeshaziandaa, ziko vizuri, nishapeleka fomu zangu za wageni kwa ajili ya kuja kwenye show Jumapili na Jumatatu. Hapo nakuwa niko free. Nikirudi zangu nyumbani nafanya usafi pale, naekaeka vitu vyako, kwa sababu asubuhi nikikurupuka nimekurupuka. Kwa hiyo nikirudi naweka nyumba yangu vizuri tu chumbani kwangu na nini, nakaa na wanangu kwanza, natia story, tutacheza hapo, tutasikiliza mziki, tutaangalia katuni mpaka ikifika mida ya kwenye saa moja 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 mbili hivi naingia kukoga. Nishakoga na kisha kwanza nacheza na Fadi mpaka na kisha amelala, nakaa kwenye dressing table.
Hapo sasa.
Naanza kupura sasa. Na utafuta wanja ulipo, na uweka wanja na utengeneza wanja kama waboke.
Usiku.
Umenielewa? Nakuja makeup yangu on point, naitengeneza vizuri kabisa. Nikitoka hapo guo langu pambe pambe pambe, si unajua tu miguu yangu mie tena, nalishusha da. Wakati huo tayari sasa najiuliza nianzie wapi. Kwa maana huwa napenda kwenda gusa gusa mimi bendi pale Ugo House, lakini sasa gusa gusa show hii kuchangamka pale 6 6 7 kwenda mbele ndio inapata kuchangamka. Kwa hiyo muda wa mapema huu huwa natoka, labda naweza nikaenda sehemu tu kupata fresh juice fresh na nini. Umeelewa eh?
Na nani peke yako kweli?
Peke yangu mimi huwa natoka peke yangu, yani natoka peke yangu, sina mtu wa kutoka naye.
Woo! Peke yako, I like mtu ambaye anatoka peke yake kwa sababu that means, yes, that means you're very comfortable.
Mimi napenda kutoka peke yangu, mimi sipendi usumbufu, sipendi tabu.
Yes. Yes, kuna watu hawawezi kutoka peke yao.
Yes, naweza nikaenda nikanywa juice yangu, ama kama ni chai yangu ya maziwa, kuna sehemu huwa naendaka kwenda napiga chai yangu ya maziwa, naweza nikampigia simu, lakini dadangu mara nyingi wapende kutoka usiku.
Mimi hapa.
Nitampigia simu kwa muda ule anipe company pale kwenye chai ya maziwa, tatia story mpaka mida mimi najua hivi sasa ndo muda wa kwenda gusa gusa sasa. Ndio kuna kuwa pambe pale. Nawasha gari yangu
Ah, mdogo mdogo.
Kinondoni, natulia, naagiza maji yangu ya kunywa.
Kwa hiyo wewe weekend yako inaanza Ijumaa.
Inaanza Ijumaa, napata raha zangu pale ni mpaka saa 9, 10 kasoro, narudi zangu nyumbani kulala. Jumamosi niko ofu, siendi kazini, ndo nakuwa na amani.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikalala hata nikaamka saa 2, nikaamka saa 3.
Yes. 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 Kwa ambao umetumia kupitia Facebook, Alokid kutokea Wakali Camp Musoma Town anasema binafsi weekend huwa inaanza Ijumaa, lakini Baharia Mdoe kutoka Kurasini Fundi anasema weekend yangu inaanza Ijumaa kwa zinatoka kazini mapema siku za Ijumaa. Nicholas Chacha, mimi binafsi huwa sina weekend. Siku yoyote yaweza kuwa weekend kwangu.
Basi.
Youngster Muhenga anasema from Mbezi Beach, weekend yangu inaanzaga siku kama ya leo Ijumaa jioni, ndio tunaanza bata mwanzo mwisho hadi Jumapili jioni. Ana Sanga wa Kimara mwisho anasema weekend yangu inaanza Ijumaa, DADAZ forever. Lakini tulienda mtaani, Sara, kabla sija wewe, mimi naona weekend yako ni Jumatatu mpaka Jumatatu.
Umejuaje?
Tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu, je, weekend yako inaanza lini? Na hichi ndio ambacho alituambia.
Kuanzia siku ya Alhamis napenda kuvaa jeans na raba kuanzia siku ya Alhamis. Alafu pia napendelea kwenda sehemu za beach. Yaani kuanzia Alhamis naanza kuvaa jeans sehemu yoyote nitakayoenda, kunikuta Alhamis, Ijumaa nimevaa jeans. Lakini kutoka out natoka Jumamosi na Jumapili. Jumapili naenda kanisani, lakini Jumamosi naenda beach.
Mimi weekend yangu naianza Ijumaa kwa sababu nakuwa nishamaliza ratiba zangu za kila siku. Ijumaa nikitoka, weekend yangu inaanzia hapo. Weekend napendelea sana sana kurefresh mind, kwenda beach, kwenda wapi, yani nikae sehemu ambayo imetulia kidogo, kurefresh mind hivyo yani.
Weekend yangu huanza siku ya Ijumaa na huwaga napenda sana kwenda Frankie Friday.
Mi weekend yangu huwa naanzaga siku ya Ijumaa. So Ijumaa, Jumamosi, Jumapili pale inakuwa naiua, nakuwa na siku tatu sasa. Ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya Ijumaa kama ndo weekend yangu ya kwanza nakuaga chuo. So napenda kuchill na wana. Siku ya Jumamosi inakuwa ni siku nzima mimi nakuwa home na wazee tu, nimechill. Nachezea PC yangu, sina issue nyingi za kuangalia labda TV tu. Siku ya Jumapili ni siku ya mtoko.
Sana sana huwa natoka labda kwenda beach, nikikosa kwenda beach basi na join na wenzangu labda katika kitaa kuzungumza nao, kwa sababu weekend labda inakuwa ndio siku ya kukutana na machalia ambao wa nyumbani hivi.
Na wewe kupitia Facebook na kupitia Instagram, weekend yako inaanza lini? Sarah, weekend yako inaanza lini?
Boke, ushasaidia kuniambia mimi weekend yangu ni Monday to Monday.
Mungu Baba.
YOLO, we only live once. So, washa kuna hii nyimbo inaitwa Young Dumb and ya Khalid nani nimeisahau, like okay, nyingine tulicheza like we love to party, I love partying jamani. I love going out. Mimi nikikaa ndani nahisi naumwa.
Unaumwa.
Yaani nirudi nikae ndani nahisi hiyo siku kama na malaria, nahisi kama yani siku yangu haija, yani hata kama ni Jumatatu nikisikia tu mziki, maana mtaani kwetu sisi tunakula bata Jumatatu mpaka Jumatatu. Nitaenda pale nitakaa hata kama sinywi, nisikize mziki, nitoke, na nikitoka sio kama naenda kiwanja kimoja, toka hapa nitakaa naenda kingine, nikiona kisikielewi naenda kingine, mpaka inafikia stage nikienda kulala nalala hoi.
Exchange.
Yani kuna kipindi mpaka mamangu alikuwa ananiuliza, we leo utoki?
Bintabani.
Yaani kwa sababu kashazoea unaumwa, yani walikuwa wakiniona nimetulia hivi nyumbani, wananiambia unaumwa, mbona utoki?
Unaumwa.
Hauna hela? Naambia yani mimi jamani, hata kama sina hela I'll go out and I'll have fun until I make sure naondoka saa 11. Yani club zinafungwa na mimi nasaidia kufunga mizigo ndo narudi nyumbani.
Kwa hiyo wewe weekend yako, mimi weekend yangu inaanza Jumamosi because Fridays, actually mimi Fridays nasema tu Fridays, but siku ya Ijumaa ni siku yangu ndefu sana.
Every day.
Mm.
Sawa, kwa sababu nafanya kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo by the time namaliza FNL usiku nimechoka.
Mm.
So naenda tu kulala. Mara chache sana. Yaani tena sasa hivi with DADAZ in the morning and then FNL usiku, yani weekend yangu haiwezi kuanza Ijumaa.
Mm.
Yaani Ijumaa inabidi niwe na si, yani by the time namaliza Ijumaa sina nguvu hata ya kufanya hivi mkono.
Ndio. Uko hoi.
So siwezi kwenda. Mi weekend yangu inaanza Jumamosi. Yaani napoamka Jumamosi. So when Jumamosi ikiwa filled with other things, yani I'm like, that's my weekend. Hiyo ndio siku ambayo nafanya, yani Jumamosi ndio ukitembelea my Instagram you see I'm out every Saturdays.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nafanya kazi kuanzia Monday to Friday nakuwa nimechoka. Sawa, I have Saturday to have fun. Sawa, maisha mafupi bwana. Umeelewa? You work so hard at the end of the day lazima jitreat na wewe kidogo.
Kweli.
Unataka ku refresh.
Jitreat na wewe kidogo. Kwa sababu najua itafika kipindi at one point in my life, itafika kipindi nitakuwa siwezi kufanya vitu tena.
Point. Huwezi tena hivyo vitu kweli.
Unaelewa? Majukumu yakiongezeka na kuongezeka na kuongezeka, itafika kipindi sitaweza kufanya hivi vitu tena. Kwa hiyo while I can, nafanya. Ikifika wakati nina watoto watatu na mume nyumbani na majukumu
Ndio. Eh.
Kumu huwezi tena.
na manini, sitaweza kuwa natoka every weekend.
Yeah.
Umeona? So while I can, mi Jumamosi ndo siku yangu ya kuenjoy. Unless sina hela ndo nitakaa nyumbani. But then hata yani maoni yako facebook.com/eatv.tv. Jana mlitumia maoni mengi sana na leo mnaendelea kututumia kupitia Instagram pia. Tuma as many as possible.
As you can.
Tukirudi tutayasoma, lakini tumemaliza soga kwa sasa hivi, tunaenda mapumziko. Unajua leo Ijumaa hapa kwenye DADAZ Huwaga tunaongelea mambo ya entertainment.
Yep.
It's an entertainment Friday. Kwa hiyo yani ni burudani, mambo ya kupati, ya kutoka, vitu kama hivyo.